Ndugu wamiliki wa vyombo vya habari vya Zanzibar na ndugu waandishi wa habari, jina langu naitwa Suleiman Abdullah Salim, ni katibu mtendaji wa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Karibuni katika mfululizo wetu wa kutoa maelezo kuhusiana na kanuni zetu zinazosimamia utangazaji. Kumbukeni kwamba tunaizungumza kanuni ya mwaka 2020, kanuni ya huduma za leseni ambazo tunazisimamia hapa Tume ya Utangazaji Zanzibar kwa wamiliki wa vyombo vya habari vyote vya hapa Zanzibar. Na hii ni episodi ya pili ambayo tutapata nafasi ya kuzungumza juu ya ubadilishaji wa jina la kituo cha utangazaji. Pale ambapo umepata leseni ya chombo cha utangazaji na ukafikiria kulibadilisha jina hilo, tunachokifanya sasa ule utaratibu wa kubadilisha jina hilo. Na bahati nzuri tunayo mifano mizuri. Kwa mfano tunayo radio, kwa mfano inaitwa Swahiba FM Radio, radio maarufu ya siku nyingi, ilikuwa inaitwa hivyo. Sasa hivi wamekuja kuomba kubadilisha jina na inaitwa NRG. Sawa, eh? Lakini pia tunayo radio ya Chuchu FM, mnaikumbuka Chuchu ilivyokuwa, lakini walikuja kuleta maombi, baadaye ikawa Plus Radio na baadaye wakaja kubadilisha jina, sasa hivi inaitwa Furaha FM na mifano mengine mingi ya radio. Kwa hiyo tunachozungumza leo hii ni ubadilishaji wa jina la kituo cha utangazaji. Unapotaka kubadilisha jina, utaratibu ni upi? Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni za utoaji leseni ya mwaka 2020, kifungu cha 10 cha utangazaji unapotaka kubadilisha jina, kituo cha utangazaji kinalazimika kufanya mambo yafuatayo. Naomba tu yasikilize kwa makini ili wale ambao wana lengo labda la kubadilisha jina la vituo vyao vya utangazaji waufuate utaratibu huu kama ifuatavyo. Kipengele namba 1, mwenye leseni atahitajika kupata idhini ya maandishi kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar. Unapotaka kubadilisha jina ni lazima uje hapa, kwa sababu sisi ndio tumekupa leseni ya hilo jina unalolitumia, kwa mfano Furaha FM. Kwa hiyo jina hilo umelileta na sisi tukaliidhinisha, tukasema nenda katumie jina hili. Kwa hiyo inapotokezea kwamba unataka kubadilisha, kwamba mimi jina la Furaha FM nataka nibadilishe niliwe jina jingine, ni lazima upate idhini kutoka Tume ya Utangazaji Zanzibar, ambayo haitazuiliwa bila ya sababu yoyote kabla ya kubadilishwa jina lake katika wakala wa usajili wa mali wa biashara na mali. Yani hii ni ZPRA. Kabla ya kwenda ZPRA, kwa sababu majina haya huwa yanabadilishwa kupitia taasisi yetu hii ya wakala wa usajili wa biashara na mali ZPRA, lakini kabla ya kwenda huko kwanza unatakiwa uanzie hapa kwetu Tume ya Utangazaji, na tukisharidhia sisi, na sisi tutatoa barua hiyo kuijulisha ZPRA, lakini kukujulisha wewe pia mmiliki wa chombo cha habari kwamba sasa jina hilo litabadilika kutoka kwa mfano Plus Radio na sasa itakuwa ni Furaha FM Radio. Kwa hiyo lazima hilo lilipatikane kutoka Tume ya Utangazaji. Lakini la pili la kulizingatia, mwenye leseni anaweza kuomba mabadiliko ya jina lake kwa kujaza fomu ya kubadilisha jina kama ilivyoelezwa katika orodha ya kwanza ya kanuni hizi ambazo zinawasilishwa hapa Tume ya Utangazaji Zanzibar. Kwa hiyo ni lazima pia, jambo sharti la pili, wewe mwenye leseni ambaye unataka kubadilisha jina ni lazima kwamba uje hapa Tume ya Utangazaji Zanzibar ili sisi tukuelekeze ule utaratibu sahihi ya kubadilisha jina lako. Lakini sharti la tatu au utaratibu wa tatu ambao unatumika kubadilisha jina ni kwamba maombi ya mabadiliko ya jina ya lazima yaambatanishwe na vitu vifuatavyo. Yaani unataka kubadilisha jina sasa, ili uweze kubadilisha jina ni lazima vitu hivi uweze kuja navyo hapa Tume ya Utangazaji ndio tuweze kukubariki wewe kuweza kubadilisha jina lako. Moja ni kwamba lazima uje na barua rasmi iliyothibitisha sababu ya mabadiliko ya jina lako. Kwa nini unataka kuibadilisha redio hiyo? Ni lazima utuletee barua hapa Tume ya Utangazaji Zanzibar, utamwadresi katibu mtendaji Tume ya Utangazaji, barua ya husu ombi la kubadilisha jina la kituo changu cha redio kwa mfano au cha TV kutoka ilivyo hivi na sasa hivi itaitwa hivi. Kwa hiyo barua rasmi ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni maazimio ya bodi, bodi maalum kwa ajili ya mabadiliko ya jina. Tunafahamu kwamba vituo vya utangazaji hivi vinaendeshwa na wanahisa. Kuna wale ambao wana hisa 51 ambao ni Wazanzibari, kuna mwenye hisa 49 anaweza kawa mtu yoyote yule, kama katokea Tanzania bara, katoka Rwanda, Burundi, ili mradi kwamba Wanahisa wale ni lazima waje na board resolution. Kwa hiyo unaleta ombi la kubadilisha jina, lakini sisi Tume ya Utangazaji kigezo tunachokiangalia kwamba je, umepata idhini ya wanahisa wote wawili? Au kama ni wanahisa watatu itategemea wenyewe zile hisa zenu mmezigawa vipi, zile hisa 100 zile mmezigawa kwa utaratibu gani? Kama wako wanahisa watatu, wanne, ni lazima tupate board resolution, maamuzi ya bodi juu ya hicho unataka kufanya. Isije ikawa pengine ni ujanja ujanja wako tu, unataka kuna fedha ziko mahala fulani hivi, umeambiwa kwamba ili tuweze nini bana, sisi hatuwezi kukubaliana na jina hilo, tuletee jina jingine sisi la redio yako. Ukiweka jina hili sisi tutakuingizia pesa hizo. Kuna mtu ana fedha zake anataka kuingiza fedha kwenye taasisi yako ili iweze kupata kujiendesha kwa mfano. Kwa hiyo jambo hili litahitaji board resolution, unaileta kama ni kiambatisho katika kubadilisha jina. Lakini pili, jambo jingine la tatu na muhimu ni uthibitisho wa malipo ya ada ya kubadilisha jina kama ilivyoelekezwa katika kanuni zetu. Ni kwamba katika kubadilisha jina kuna malipo inabidi lazima yafanyike ya serikali. Kwa hiyo yapo ambayo yanapitia ZPRA kule, huyu wakala wetu wa usajili wa biashara kuna fedha, lakini hasa sisi Tume ya Utangazaji pia tuna tozo yetu ambayo unatakiwa uilipe kwa jambo hilo la kubadilisha jina. Kwa hiyo pia lazima tupate uthibitisho wa risiti ya malipo ambayo inaonyesha tayari umeshalipa huko BPRA, lakini pia umeshalipa kwetu sisi Tume ya Utangazaji, na hatua nyingine zitafuata. Kwa hiyo endapo jina lake litabadilishwa na wakala wa usajili wa biashara na mali, waombaji watawasilishwa cheti cha mabadiliko ya jina kwa Tume ya Utangazaji ili kutekeleza mabadiliko ya jina kwenye leseni. Kwa hiyo baada ya kwenda kulipa kule wakala wa usajili na ikawa tayari wamesharidhia, kwa hiyo kuna cheti kule huwa kinatoka kule BPRA kinachokupa hilo jina jipya sasa ambalo wewe umelichagua. Jina hilo sasa cheti hicho unakuja nacho hapa Tume ya Utangazaji, kwa sababu leseni tuliokupa sisi kabla ya kubadilisha jina kwa mfano ilikuwa ni Chuchu FM, lakini sasa hivi imeshakuwa Plus FM, Plus Radio FM. Kwa hiyo maana yake sasa tunapokea hilo jina jipya lililotoka BPRA ambao ni Plus FM Radio, na sisi tunakubadilishia leseni yako sasa, badala ya kusomeka Chuchu FM itasomeka sasa ni Plus Network Radio. Kwa hiyo huo ni mfano, ndo taratibu ambazo huwa tunazitumia katika utaratibu wa kubadilisha jina kwa kituo cha utangazaji. Na hiyo ilikuwa ndio episode namba 2.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.